Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Bila shaka wote tumekuwa na maswali mengi ambayo tulikuwa tukijiuliza hasa kutoka pale Midoshi Team ambapo CEO wake ni Dekirili. Watu wote tulikuwa na maswali ambayo tulikuwa tunajiuliza. Dekirili ana wasanii wawili wa kike ambao wako pale na wana muda mrefu kidogo, hasa kuna Joyless ambaye amekuwa na muda almost mwaka sasa, inaelekea mwaka, lakini pia na yeye pia ameweza kukaa takriban mwaka uliopita, na wote walikuwa kimya tusijue nini ambacho kilikuwa kinaendelea. So Dekirili kupitia ukurasa wake wa Facebook amepost akisema kwamba kesho Stasha OG anakwenda kuachia kazi zake. Ina maana rasmi sasa Stasha anakwenda kuanza kuifanya kazi kupitia Midoshi Team, na wote tulikuwa tunajua kwamba walikuwa hamna kazi ambayo walikuwa tayari wameshafanya, yani walikuwa hawana kazi ambayo walikuwa tayari wameifanya kupitia Midoshi Team.
Pita huku wewe dada. Mtoto umependeza.
So sasa ule moto ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa muda mrefu unakwenda kuwaka sasa, kwa sababu Stasha ni moja kati ya wadada ama mabinti wasanii wa kike ambao wanafanya poa sana, hasa kwa upande wa vocal.
Pili umependeza sana. Umewaka sana Pili. Tulia kwanza, tulia kidogo, tulia.
Ana vocal kali, anaweza kuimba vizuri, ana sauti kali, lakini pia ni mtu ambaye ana talent kubwa sana. So taarifa iko hivyo na watu wengi wanamkubali sana Stasha.
Ah, ise umependeza sana.
Kwa wewe ambaye labda ndo mara ya kwanza unalisikia jina la Stasha OG, Stasha ni yule binti ama ni yule msanii wa kike ambaye
Inua, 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 inua vizuri. Ngoje kwanza Dai ise kapendeza sana.
aliimba na wale kina Vibration, ameimba na Vibration mle ndani na alitisha ile kinoma noma.
Anaenda au?
So taarifa iko kama hivyo kwamba Stasha anakwenda kuanza kazi zake rasmi, na kama unavyojua kabisa Stasha ni bonge moja la msanii, ni moja ya madada ambao wanafanya poa sana.
Wapi? Nyuma kuna watu pia. Kapendeza sana.
Binafsi yangu mimi nakubali jitihada zake na juhudi zake na bidii zake, na ukiachana na hayo yote basi nakubali the way ambavyo anaweza kupangilia sauti yake na anavyoweza kuimba.
Kumbe Pili amerisi eh? Hatari sana.
So tumtakie kila laheri katika kuanza kazi zake na katika kuachia kazi yake hiyo ambayo atakwenda kuachia.
Amekimbia.
Tujajua kwamba atakwenda kuposti kupitia account ama YouTube channel ya Midoshi Team ama anaposti kupitia au ataanza kabisa account yake zero. Hicho ni kitu ambacho tutakwenda kukiona surprise baadaye au mara baada ya kwenda kuiona hiyo kazi yake mpya.
Umepata wifi. Ah, Shebora ndo shemeji yako.
Dekirili ana uwezo wa kuimba na tunajua kabisa ameshakuwa na wasanii wengi kama kina Jack Doss, kina Wilson, kina Monitor OG, Rock Nation, wote wametoka pale kwa Dekirili na wote yeye ni mtu ambaye aliwafundisha namna ya kuimba. Yani kama kuna kwenye kuimba waga kuna A kama ambao tulikuwa tunaipata darasani, basi Dekirili ndiye alianza kuwafundisha na mpaka sasa hivi unawasikia wanaimba vizuri sana, tofauti tu vile mifumo haijakaa sawa, ndio maana unaona kama hawajanyoka mjini, lakini ni wasanii wazuri sana.
Nani? Mwanangu wako ready? Wako tayari, ngoja niwaambie. Tumeshachoka bwana. Shem tayari tunaenda eh? Twende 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 twende. Mama twende.
Jack Doss ni msanii mzuri, Monitor OG pia ni mtu ambaye ana vocal kali, Rock Nation the same, juzi tu ameachia ngoma yake kali sana na alishachukuaga msanii chipukizi kupitia hapo hapo Midoshi Team, alichukua tuzo ya msanii chipukizi.
Funikeni kabisa hapo asiingie mtu wa kuhoji, sawa? Funikeni asiingie mtu wa kuhoji. Shusha.
So taarifa iko hivyo.
Shusha, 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 shusha.
Nimesema yote haya kwa nini? Kuaminisha wewe ambaye bado hujaamini kile kitu ambacho kinaendelea, uamini, kwa sababu Dekirili ni mtu mkubwa wa kitambo sana.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment.
Kuna muda Dekirili alikaa on top na hakuna mtu ambaye alikuwa anakohoa hapo. Dekirili akiongea basi watu wote walikuwa wananyoka hivi.
Moz Public TV, sisi ni sisi.
So iko hivyo.